Mariki, KTN, Karen, Nairobi.
Naam, katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba uhusiano wa marehemu Cyrus Jirongo na kundi la kisiasa lenye utata la Youth for KANU 92 ndio uliomfanya kuwa maarufu kitaifa katika miaka 90. Kundi hilo lilijulikana kuwa na ushawishi mkubwa, lilidaiwa kutumia nguvu za kifedha kuathiri upigaji kura nchini, madai ambayo daima amekanwa vikali na marehemu Cyrus Jirongo. Lakini uhusiano huo umemfuata kwa miongo kadhaa, ukimweka kwenye njia panda kisheria, mbali na kumtia kwenye kashfa chungu nzima. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na taarifa ya kina kuhusu mwanasiasa ambaye anadai ameandika ukweli wake katika kitabu ambacho kimechapishwa lakini hakijazinduliwa kwa hofu ya maisha yake.
The media paints Jirongo as Jirongo is just Moi's crony.
Cyrus Shakhalaga Jirongo alikuwa mtu wa mambo mengi katika nyakati tofauti: kiongozi wa siasa, mfanya biashara na katika miaka ya hivi karibuni mtangazaji wa mitandao au kipenda YouTuber. Makala haya kwa jina Savage Politics, Jirongo aliwakaribisha watu mashuhuri kujadili maswala mbalimbali kuhusu madaraka na siasa, lakini mara nyingi alijipata akiojiwa badala ya kuhoji wageni wake.
You are one of the most famous people in the 90s. I mean, and you are associated with money. You have never told us where you used to get that money.
Yes.
You should tell us. So, yeah, we're told.
I know I got it from Hazina Estate.
No, no.
I got it from Saika Estate.
But you can't build.
I got it from Kemri Estate.
Let me ask you, you can't build.
Tangible things you can see.
You.
Youth for KANU 92 au YK92 lilikuwa vuguvugu lenye nguvu na siri lililoanzishwa kabla ya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchini Kenya mwaka 1992. Wakati wote Jirongo alionekana uso wa kundi hili, aglabu kama nguzo ya mashinani.
Why did they attach your name personally, your name to the 500 shilling note?
Actually, thank God I'm alive. I can still talk.
Yes.
I even was under attack, if you remember, the time they opened the fire on me in Westlands.
Yes.
They really tried hard to look for a scapegoat. That scapegoat was meant to be YK92.
Wakosoaji wa YK92 wanahoji kuwa licha ya kujitangaza kama kundi la uhamasishaji, YK92 mara nyingi liliendesha shughuli zake nje ya mfumo wa rasmi wa chama, likishutumiwa kwa kusambaza pesa zisizoelezeka nchini.
I've gone through cases of Goldenberg. I don't appear. But you'll find names there that were handling all that money. Even if you have what power, assuming the money was being printed and given to Jirongo, Jirongo would not have distributed that money. Actually, if you ask me what was spent, I have no idea.
Baadhi ya wakosoaji wanasema kuwa YK92 ilipotosha uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, ikaunda ushindani wa kisiasa uliotegemea pesa na kuimarisha siasa za kibepari zinazozidi kuathiri taifa hadi leo.
When this matter is interrogated in detail, and when I put pen to paper and tell Kenyans, I wrote it a long time ago, but I can't even release it because I'll end up in, some people might just murder me.
You are writing a book. Why?
They're still alive.
But the book is already there.
Because it is there written, but we cannot give it out.
You know, you cannot kill a voice.
Na sasa anapoipa dunia mkono wa buriani, ni dhahiri kuwa historia ya kisiasa ya miaka ya 90 nchini Kenya haitakamilika bila ya kurasa za maisha ya mwanasiasa Cyrus Jirongo kuzamiwa barabara, kurasa ambazo huenda bado hazijanakiliwa. Francis Ontomwa, KTN.